Wa West TV.
Ni mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, tafadhali tuandikie maoni yako hapo chini tupate kufahamiana vema kwa uzuri. Ikiwa ni siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, nikukaribisha tupate kuangazia, tupate kuchambua yale yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo kitaifa na kimataifa, huku kubwa zaidi ambalo tunakwenda kuliangazia siku hii ya leo ni kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club kuelekea msimu ujao. Unaambiwa tayari washaanza kutafuta mawinga, washaanza kutafuta washambuliaji kwa ajili ya kuimarisha katika eneo la ushambuliaji. Lakini pia tunakwenda kuangalia ambavyo namna klabu ya Simba wanaendelea kuimarisha kikosi chao baada ya golikipa wao Aishi Salum Manula kuumia. Nini kinaendelea kwa Air Manula? Hapa tunakwenda kuangalia na kujikita katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia bila kusahau tutakwenda kwa upande wa pili, wapinzani watani wa klabu ya Simba. Hapa nawazungumzia Young African ambao wao wametinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na tayari fainali yao ya kwanza wameshacheza katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam na kupoteza goli 2-1. Nafasi yao ya kutoa ubingwa wa Afrika iko wapi kuelekea mchezo wa marejeano dhidi ya USM Alger, ambapo wananchi wao bado wanaamini ubingwa unarejea nchini Tanzania kwa kuwa klabu ya Yanga naye ana uwezo wa kushinda kuanzia goli 2 kwenda juu msimu huu katika ardhi ya ugenini au ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo bado Watanzania bado wananchi wana imani kwamba ubingwa wa Afrika bado upo mikononi mwao licha ya USM Alger kuwafunga goli 2-1, basi wao pia wana uwezo wa kupata zaidi ya goli 2 huko nchini Algeria. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tunakwenda kuyagusia hapa nchini kwetu Tanzania, lakini kubwa zaidi kimataifa, ile EPL imeshakwisha kumalizika katika watu waliokuwa wanagombea kushuka daraja bana, unaambiwa vita ilikuwa kubwa, vita ilikuwa nzito sana, lakini hatimaye Southampton wameshuka daraja, Leeds United bana wameshuka daraja bana, bila kusahau Leicester City ya kina Jamie Vardy, Tielemans, Barnsley, hawa bana wameshuka daraja bana, licha ya kuwa na kikosi bora sana. Hii inaonyesha kwamba msimu huu ligi kuu nchini Uingereza nayo pia ilikuwa bora sana, huku Everton wakiponea chupuchupu bana, unaambiwa msimu ujao Everton wanakuambia watakwenda kufanya makubwa kwa sababu ni msimu wa pili mfululizo wapo katika hatihati ya kushuka daraja bana. Hayo ndiyo tutakwenda kuangazia kimataifa, tukiona gazeti la Tanzania Leo, tukiona gazeti la Mwanahabari, tukiona gazeti la Nipashe, tukiona gazeti la Majira, lakini pia tukiona gazeti la Uhuru, gazeti la Habari Leo, gazeti la Wamachinga, bila kusahau gazeti la Mwana Spoti. Na nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na Wa West TV, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na habari kubwa hapa katika gazeti hili la Mwanaspoti, katika mchezo na burudani, ukurasa wa mbele anakuambia Simba yagawa barua kwa mastaa, ya wavamia ASEC yafuata winga bana. Klabu ya Simba kuelekea kumalizika kwa msimu 2022 2023 wameshagawa barua kwa baadhi ya wachezaji wakiomba waachane, wakiomba bana wafikie makubaliano kati yao na Simba ili kuhakikisha Simba msimu ujao inakuja kuwa na timu nyingine bora, timu nzuri kwa kuleta wachezaji wengine wapya. Huku hapa tukiwa na picha ya Nelson Okwa, wiga kutoka ASEC Mimosas pamoja na Kadil Michael. Kuna wachezaji wengine wamepewa barua kwa ajili ya kuondoka ndani ya klabu ya Simba, lakini wengine wamepewa barua kwa ajili ya kuwashawishi wajiunge na klabu ya Simba. Lakini kwa Nelson Okwa pamoja na Gadiel Michael, huu ni mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, unafikiri ni wachezaji gani sio hadhi ya kuichezea klabu ya Simba msimu huu, inabidi waachwe waje wachezaji wengine wapya kabisa ndani ya klabu ya Simba Sports Club kutetea hadhi, kutetea brandi ya klabu ya Simba. Lakini siku hii ya leo bana, kuna fainali ya UEFA Europa League, Sevilla dhidi ya AC Roma yake Jose Mourinho majira ya saa 4 kamili usiku watakuwa wakipiga fainali hiyo. Lakini kutoka ndani ya klabu ya Yanga wanaambiwa kocha Alger aondoka na Mayele, Nabi ashtukia mtego, andaa mkakati. Performance nzuri sana ya Fiston Kalala Mayele katika mchezo wa Alger dhidi ya Yanga katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam.
Kocha wa Alger bana anaambiwa ameondoka na Mayele, ameondoka na jina la Mayele kwamba huyu asiposajiliwa naye basi huyu atahitaji kwenda kumzuia sana katika mchezo wa marejeano pale katika ardhi ya Algeria ili kuhakikisha kombe linabaki katika mikononi mwao hao Waarabu, na maanisha Algeria. Kwa hiyo bana Nabi inabidi awe makini sana, ashtukie mitego yote ambayo Waarabu huwa wanaiandaa kuhakikisha anaipa heshima klabu ya Yanga, kuhakikisha pia anarejesha kombe la shirikisho barani Afrika nchini Tanzania. Gay aingiza milioni 200 kwa saa 2. Huyu ni mwanariadha Mtanzania, unaambiwa bana akapiga zake milioni 200 kwa masaa mawili tu. Lakini Ten Hag aja juu kisa usajili bana. Huyu ni kocha wa Manchester United, nakwambia amekuja juu kisa usajili. Hapa tukiona picha ya Harry Kane ambaye msimu uliopita alihusika sana kujiunga na klabu ya Manchester lakini ikashindikana. Basi msimu huu je, dili hilo litafanikiwa au la? Tuendelee kusubiri, tuendelee kula mtori, nyama ziko chini. Lakini gazeti la wa Machinga habari kubwa juu kabisa nakwambia Simba Yanga ungana kutoa pole kwa shabiki mmoja aliyefariki dunia wakati mchezo wa fainali ya kafu kati ya Yanga dhidi ya USM Alger ukiendelea katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Sisi kama West TV pia tutumie nafasi hii kusema rest in peace, pumzika kwa amani shabiki ambaye ulipata dhoruba katika mchezo huo wa fainali Yanga dhidi ya USM Alger. Lakini habari nyingine hapa chini nakwambia tunaenda kwa mchezo wa tofauti Algeria. Hayo ni maneno ya Profesa Nabi, anakwambia Yanga wao wanakwenda kwa mchezo wa tofauti kabisa kule nchini Algeria, mchezo wa marejano kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini bosi Simba apewa faili la mkata umeme usajili msimu ujao bana. Kuna mkata umeme kutoka St George pale bana anahitajika, anaitwa Gatoch Panom. Unaambiwa faili imeshafika kwa Mr Try Again, mwenyekiti huyu wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia Eric Kabwe kutoka AS Vita, mshambuliaji huyu, na faili limeshamfikia bana Mr Try Again kwa ajili ya kuhakikisha anakamilisha usajili wa wachezaji hao wawili kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo huku Kabwe, Gatom nao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Lakini gazeti la Habari Leo alikuwa anakuambia Dilunga apania kumvutia Robertinho. Bana Hassan Dilunga ameonekana katika mazoezi na klabu ya Simba mara tu baada ya kukaa msimu mzima nje, lakini anakwambia amerejea na anahitaji kuonyesha kiwango kizuri, kiwango bora sana kwa ajili ya kumvutia Robertinho ili aendelee amwamini na amuingize katika kikosi chake kwa ajili ya msimu mpya. Nabi inawezekana Algeria bana, anaambiwa Profesa Nabi anaamini kwamba huko nchini Algeria inawezekana Yanga wakapata ushindi, inawezekana pia Yanga wakatoa kombe kupitia ardhi hiyo hiyo ya ugenini na kurejesha barani Afrika, huku Mandonga Wanyonyi kurudiana Julai. Hiyo ni katika upande wa ndondi, na pambano la mwisho kati ya Mandonga na Wanyonyi. Mandonga bana alimlaza Wanyonyi kule nchini kwao Kenya. Sasa sijajua pambano hili litapigwa Bongo au litarudiwa tena nchini Kenya. Fainali ya Yanga na Azam Juni 12. Hiyo ni Azam Sports Federation Cup almaarufu kama FA bana, watakipiga tarehe 12 ya mwezi wa 6 kule katika ardhi ya Tanga. Wanakuambia Tanga kunani. Lakini Simba wampeleka Manula Afrika Kusini. Hiyo ni kwa ajili ya matibabu kutokana na majeraha aliyoyapata mwishoni mwa msimu huu. Na gazeti Uhuru habari kubwa nakwambia EPL katika namba bana, EPL imemalizika lakini kuna timu ambazo zimeshuka daraja kama Leeds United, Leicester City pamoja na Southampton, huku Manchester City wao wakiwa ni mabingwa wa EPL. Na katika picha bana unawaona vijana hawa kutoka Everton bana, tunamuona Doucouré, tunamuona Iwobi, tunamuona Gray bana pamoja na Castagne kule nyuma wakiwa katika picha ya kufurahia mara tu baada ya kuwafunga Bournemouth mchezo huo ambao ulikuwa ni mchezo wa mwisho wa EPL msimu huu na kufanikiwa kusalia ndani ya EPL. Kwa hiyo picha hii inaweza ikawa ni moja ya picha ghali sana kwa mashabiki wa klabu ya Everton msimu huu, kwa sababu wamepitia rasharasha, wamepitia sekeseke la kushuka daraja. Lakini Yanga yaweka makibindoni milioni 115 huku Wema sasa kimya kimya. Hiyo ni katika upande wa urembo pamoja na movies. Lakini Yanga yaapa kupindua meza Algeria final Kafu. Rais Samia awafariji kosa USM Alger, pressure inapanda pressure inashuka. Lakini wizara wadau wa michezo watoa pole kwa shabiki aliyefariki. Lakini gazeti Nipashe habari kubwa na William anataka kubaki Fulham, Mayele anukia kutwaa kiatu cha dhahabu Kafu. Lakini Nabi rekodi ugenini inampa matumaini, asisitiza fainali haijaisha, wajipanga kupindua meza Algeria. Gazeti Mwanahabari habari kubwa nakwambia waziri akabidhi Yanga milioni 20 za Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini fainali Azam Sports Federation Cup na Juni 12 na Yanga na Azam the pale Mkwakwani. Aliyepeleka kilio Simba mikononi mwa Yanga, huyu ni Prince Mpumelelo Dube. Unaambiwa Yanga wanamhitaji, je, wataweza kumnunua katika viunga vya Azam Complex? Hiyo itakuwa ni jeuri ya pesa. Lakini gazeti Tanzania Leo habari kubwa nakwambia msihofu, Nabi ashusha pressure Yanga. Azam Yanga fainali Azam Sports Federation Cup ni Juni 12. Lakini Chelsea Pochettino mambo safi. Chelsea imepitia wakati mgumu sana msimu huu, basi unaambiwa sasa mambo safi na Mauricio Pochettino aliyekuwa kocha wa zamani wa Tottenham Hotspur, aliyekuwa kocha wa zamani wa PSG. Sasa msimu wa 2023-24 atajiunga na klabu ya Chelsea na kuwa kocha mkuu pale Chelsea. Niseme asante kwa kuwa na West TV mwanzo hadi mwisho, na ni hapa mwisho wa uchambuzi wa magazeti yaliyoandika na kushen habari za mchezo siku leo. Niseme asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV.